Nitumie fursa hii kuwapa pole wafanyabiashara ambao kwa namna moja au nyingine wamekutana na utendaji wetu kama mamlaka mapato usioridhisha. Naomba niwahakikishie kuwa TRA ya sasa imebadilika na tunafanya kazi zetu kwa kuzingatia weledi, uwajibikaji na uadilifu. Pia tunafanya kazi zetu za kila siku ili tuwahudumie vizuri walipa kodi wetu. Lakini tumesisitiza sana kwa muda wa miezi mitatu hii kuweka mabadiliko ya mifumo, taratibu na hata viongozi wanaosimamia kazi zetu hizi nao wamebadilika. Wote tunafahamu serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inasisitiza na kuamini kuwa maendeleo ya nchi yetu yataletwa na sisi wenyewe kwa kulipa kodi kwa hiari. Mnafahamu kwamba sasa nchi yetu imeweka kipaumbele katika kuhakikisha kuwa mapato ya serikali yanakusanywa kwa ufanisi mkubwa. TRA imepewa jukumu la kukusanya mapato hayo ili nchi yetu iweze kujitegemea kiuchumi, hasa kwa kutegemea mapato yetu ya ndani ya nchi. Kwa kuzingatia umuhimu huo, napenda kuwakumbusha wajibu wenu kama wafanyabiashara na wananchi ili kwa pamoja tuijenge nchi yetu. Nafahamu uchumi wa ukanda huu wa kaskazini kwa kiasi kikubwa unategemea sekta ya utalii pia na kilimo. Utalii unategemea sana watalii wanaotoka nje ya nchi, ambako kuna janga la korona ambalo limeathiri sio tu uwezo wao wa kiuchumi, lakini pia makatazo ama tahadhari za safari kwa nchi hizo zimechangia kwa kuathiri biashara za utalii katika ukanda huu. Lakini pia nafahamu kilimo hakiko vizuri, hasa zile biashara za maua. Madhara haya yana athari mtambuka, yani multiplier effect, kwenye sekta zingine pia, hususan zile uchumi mdogo wa watu ambao ndio wateja wetu. Nafahamu hali imeanza kurejea na kuonesha ishara ya matumaini. Niwahimize masuala ya msingi ambayo yatatusaidia sisi TRA na ninyi wateja wetu au wadau wetu kuwa wabia tunaoaminiana na kutegemeana. Ili tufikie hatua hiyo, naomba tuzingatie yafuatayo. Mosi, naomba tuzingatieni sana utunzaji wa kumbukumbu za biashara zenu. Utunzaji wa kumbukumbu ni swala muhimu sana katika ukadiriaji na ukusanyaji wa kodi. Hivyo ni muhimu wafanyabiashara wote tutunze kumbukumbu ili kuwezesha maofisa wetu kukadiria kodi stahiki. Serikali haitaki kabisa kukusanya kodi zisizo na msingi wala ambazo hasio stahili kukusanya. Pili, naombeni sana tuimarishe matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki. Sambamba na utunzaji wa kumbukumbu, zingatieni matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki maarufu kama EFD. Kwa hapa Arusha na baadhi ya na mikoa yote tumeanza kampeni ya EFD, na zoezi hili halitamwacha mtu yeyote, awe muuzaji au mteja, na nisingependa kuona mnapata adhabu zisizo za lazima katika shughuli zenu za uzalishaji na shughuli zinazoingia kipato halali. Nitumie fursa hii kuwapongeza wafanyabiashara wenye mashine za kielektroniki na wanaotoa risiti kwa kila mauzo.
Kwa vile hapa kuna vyombo vya habari, niwaombe mtufikishie ujumbe huu kwa wananchi wote na wafanyabiashara wote kuwa kudai risiti na kutoa risiti kwa kila manunuzi yanayofanywa ni swala la msingi na la kisheria. Tatu, nasisitiza ulipaji kodi wa hiari. Ndugu zangu, nawasisitiza ulipaji kodi wa hiari ni jambo linaloleta heshima kwa mlipa kodi yeyote, hususan kwa wale wenye nia na dhamira thabiti ya kuona maendeleo ya nchi yetu. Kodi yote ya serikali ileteni kwa hiari, na tusingependa kurudi nyuma kwenye matumizi ya nguvu katika ukusanyaji wa kodi. Tengenezeni mipango ya kulipa madeni ya nyuma kwa wale wanaodaiwa na walio na madeni, na lipeni hayo madeni. Ukishindwa kulipa deni lote kwa wakati mmoja, basi omba ulipe kidogo kidogo ili deni husika lilipwe ndani ya muda husika. Na sasa hivi tumewatengenezea mfumo rahisi na rafiki wa kuwasilisha ritani zenu. Hivyo mnaomba tuutumie mfumo wetu wa e-filing tax returns kwa manufaa yenu, lakini na kwa manufaa ya serikali. Lakini naombeni pia tuzingatie sana matumizi ya stamps za ushuru, Electronic Tax Stamp Systems ETS. Mfumo huu kwa kiasi kikubwa umeongeza udhibiti na usalama katika usambazaji na usawa wa kodi katika masoko ya bidhaa mbalimbali, hususan maji, soda, sigara, bia pamoja na pombe kali. Sote tutakubaliana biashara za bidhaa hizi zimekuwa na changamoto kubwa ya kugushiwa. Kugushiwa bidhaa sio tu tunaondoa usawa wa ushindani, bali zinahatarisha afya na usalama wa walaji. Lengo la serikali ya awamu ya sita ni kuona uchumi unakuwa kwa kuweka mazingira salama, rafiki, wezeshi na yenye usawa kwa biashara. Mfumo wa ETS umeongeza uwazi, umeongeza ufanisi katika ukusanyaji wa ushuru wa STEM. Nirudie kutoa rai kwa wafanyabiashara wote kuhakikisha bidhaa za maji, soda, sigara, bia, pombe kali zinatumia mfumo huu. Aidha, niwaombe tushirikiane kutoa taarifa pale tunapobaini bidhaa za kugushi ili TRA iweze kuchukua hatua stahiki na kwa wakati stahiki. Naomba na kumalizia kwa kuweka msisitizo juu ya uwazi na ushirikiano kati yetu kama wadau wa kodi. Mkutano huu una lengo la kuwajulisha kuwa milango yetu iko wazi na tumejipanga kuwahudumia vizuri kuliko jana. Ndio maana katika mkoa wa Arusha tumeleta timu nzuri kuanzia meneja wa mkoa na wasaidizi wake wote. Tumeleta timu ambayo it is among the best tuliokuwa nao makao makuu, kwa sababu tunafahamu Arusha ni mji wa kibiashara, ni mji ambao una biashara za kimataifa nyingi. Kwa hiyo manager tuliyemleta hapa ni mtu ambaye specialization yake ni international taxation. Kwa hiyo zile adha zote ambazo mlikuwa mnakumbana nazo, nina uhakika sasa na mkiweka dhamira ya dhati ya kuishirikisha ofisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, zile hassles ambazo mlikuwa mnakutana nazo zitakuwa ni historia. Lakini pia niwafahamishe kwamba wote tunafahamu Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anayo njozi ya kuiona nchi yenye mazingira rafiki ya kibiashara na uwekezaji. Kazi yetu ambayo tumepewa kama TRA ni kutafasiri mwelekeo wa sera za serikali na kusaidia kukusanya fedha za kujenga nchi yetu. Hivyo tuna wajibu wa kuwasikiliza na kuchukua mawazo yenu ili kwa pamoja tuboreshe huduma na tuweze kulijenga taifa letu kwa pamoja.
Niupongeze sana uongozi wa TRA, bodi, lakini na management chini ya Kamishina Jenerali ndugu yangu Kidata, lakini na timu nzima. Mudi imebadilika sana, na nafikiri wafanyabiashara nyinyi ni mashahidi. Inawezekana haijafikia pale mnakotamani, lakini naamini hata safari ya kilomita 100 inaanza na hatua moja. Nachoamini ni kwamba tuko kwenye njia sahihi. Kwa sisi tunaona kuna nia ya dhati kabisa ya TRA kuiona Arusha kwa jicho tofauti. Sisi tunachoahidi ni kwamba tutashirikiana na TRA kama wajibu wetu, lakini vile vile tutashirikiana na wafanyabiashara, jamii ya walipa kodi, ili kuendelea kuhamasisha ulipaji kodi wa hiari na kufuata sheria na taratibu. Kwa jinsi ambavyo wewe mwenyewe umesema hapa kwa maneno yako kwamba serikali sasa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amesema mara kadhaa tukae tuelimishane zaidi, tujenge mahusiano ya karibu zaidi ili ulipaji kodi uwe wa hiari zaidi na kila mtu kufata sheria na taratibu zilizopo. Maendeleo tunayoyaona ya miundombinu ya kimkakati ya kiuchumi ni kwa sababu ya kodi. Lakini kama alivyosema Kamishina Jenerali, kodi lazima ziwe ambazo zinafanya pande zote zifaidike. Kwa hiyo ninaamini kikao cha leo kitasaidia kutupeleka huko. Na mimi naamini nyinyi ambao mnalipa kodi, nyinyi ambao mko kwenye uwekezaji na biashara, mtakuwa na mawazo mazuri zaidi ya kusaidia. Siamini kwamba kila wazo linaweza kuchukuliwa leo likatekelezeka, lakini naamini yanayoweza kutekelezeka kwa haraka yatatekelezwa, yale ambayo yanaweza kuchukuliwa yakaenda kuwekwa kwenye mfumo, basi itafanyika hivyo.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.